Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi, itifaki na izingatia. Leo kidogo na tabu le na hutubia kwetu, maana dunia nzima ishaisha kwa kusema kwetu niseme nini? Wenzangu wamesema mengi, mimi nitasema kidogo tofauti, lakini sawa sawa. Njaa, njaa. Waheshimiwa watu wa kwetu, kama wiki moja hivi nilikuwa natizama hivi vidudu tunavyoita mitandao hivi. Siku hizi niko nyumbani napata muda kidogo. Nikamwangalia Dr. Hussein yuko Micheweni, amekutana na mzee mmoja ambaye mzee yule namkumbuka wakati tuko vijana, ni kijana wa culture, ile klabu ya CCM ile ya mzee Salmini aliitumia sana ile. Wale vijana wa culture walikuwa ni vijana wa Afro Shirazi. Sasa yule mzee aliokuwa akisema uso kwa uso na Hussein na katika vijana hao, e bwana we, maana pale nyumbani ilikuwa hutuka sasa juu ya kiti, alimpasha Hussein. E bwana, kampasha huyo, anamwambia Dr. Hussein, umetuona hali yetu watu wa Micheweni, tangu 64 hatujawahi kuiona shibe, hatujawahi kushiba. Balaa yote inayotokea nchi hii, kweli wenzetu wana umasikini, lakini kwetu unanuka. Dr. Hussein, hebu watizame hizo sura za watu zilivyo, kila kimoja kizee, njaa. Alimwambia maneno Dr. Hussein, namwangalia, kashika kalamu na karatasi kadavaa. Anamwambia we unajisifu kwa majengo na mabarabara, hata mwani wetu unashinda kununuliwa hapa. Sote tumezeeka kwa njaa. Nkasema ehe, leo kakutana na wanaume. La pili, ndugu zangu, njaa. Wakati Ayubu mkuu wa mkoa wa Kaskazini alitembea, nadhani mpaka kwetu huko kote alifika huko, akenda Donge. Nishawahi kuisema mahali hii. Alipofika Donge ndo anauliza watu, muna habari gani? Hebu nielezeni. Lo, Ayubu alijuta. Alitoka mama mmoja mkereketwa wa CCM, unamjua? Akamwambia Ayubu, watu wa Donge hakuna wanaoshindwa kwa CCM, sie ni wakereketwa nambari 1. Bwana Ayubu, watu wa Donge wana njaa, watoto wetu hawawezi kuoa, hawana ajira. Sisi wakati wa uchaguzi, Bwana Ayubu, huchukua vizee vyetu lazima vikapige kura CCM, tukitegemea tunufaike, tunashindwa na chejio. Ayubu kanamia chini, njaa. Sasa hii habari ya tatu, wengi wenu mlikuwa hamjazaliwa. Hapa Kivunge, wapo jamaa zangu wa Kivunge, mnaikumbuka siku zile tukikaa foleni tunakwenda magendo ya sembe kwa njaa. Kuna mzee wetu ashakufa, alikuwa jamaa wangu anaitwa nani, Punda, watu wazima mnamjua, alikuwa ndo chemeni hapa Kivunge.
Walikwenda kumnyang'anya bi mkubwa na kisufuria cha maharagwe jikoni, wanamuuliza umekipata wapi? Jikoni. Njaa katika mikoa yote yenye shida, watu wa kaskazini ni namba 2 baada ya Micheweni. Siku moja nilikuwa nahutubia bara huko, nikaambia mkisikia watu masikini, mimi Juma Duni nimeuishi, sikuhadithiwa, nimeuishi. Jamaa siku zote nikohadithia huwa nacheka. Sisi na mzee Duni tumelala kwa uji wa mapande. Mungu amrehemu nabii mkubwa. Watoto mie sina pesa leo, na senti 50 hizi, mtafanyaje? Kakaangu marehemu Haji Duni mnamjua, akaambia baba tupe nusu shilingi tukanunue mchele wa chenga. Mnaojua mchele wa chenga, wengine hamujui, unafanywa vitumbuya wengi na mama. Sasa ule wakati wetu wadogo ulikuwa kibaba kizima unapata senti 50, kile kigwaru kidugu kile, wengine hamkukikumbuki. Mama Pili Machano akamuuliza, Haji we, tukeshanunua huo mchele mtaufanyaje? Utapiga uji mama. Bwana mzee Duni akatoa nusu shilingi, tukenda tukanunua mchele wa chenga. Mama akalipika sufuria la uji, tukazunguka ndugu zangu, mama yuko katikati anatoa jikoni, anatia, anapoza, mie napewa bakuli langu. Baada ya nusu saa kila mmoja atoka jasho. Mnajua kilichotokea? Mzee Duni anacheka. Akaulizwa nabii mkubwa, unacheka nini mzee Duni? Akasema kumbe hata watoto wana akili kumshinda baba. Hatukumaliza ndugu zangu, likabaki asubuhi tukanywa mwiku. Umasikini watu wa kaskazini unanuka. Hawa watoto wadogo hawa wanaotoa vitambulisho wakakunyimeni hawa. Hawa walikuwa hawajazaliwa hawa. Na shangaa leo wanatetea njaa baada ya miaka 60 ya mapinduzi. Oha, mnahitaji kubadilika. Mnahitaji kusimama kuondoa, angalau tuwe tunapata shibe. Hatujawahi kushiba Wazanzibari, hatujawahi. Sasa mijumba ya ghorofa na masukuli ya ghorofa itatushibisha? La ilaha illallah. Sasa Shehe Huseni, wewe umekuja juzi, mtoto mdogo we. Watu wa Zanzibar shida zao shibe. Ukishawapiga sembe, ukawapiga mapembe, ukaambia sukari na unga rahisi, kura atakupa kwa vikapu. Lakini mijengo mitupu, mibarabara, hospitali dawa hakuna. Ndugu zangu, tunahitaji mabadiliko. Sasa mikutano hii pamoja na mwenyekiti tunayofanya, kazi yetu kuwazindua kwamba jamani, jamani nyinyi, mimi leo nasema sina hakika, pengine kesho nitakufa. Jamani, tukikosea 2025 tumekwisha. Tumekwisha. 30 30 hawa watachukua kwa vikapu. Walishazoea kudhulumu, kutumia maguvu. Sisi hatuna nguvu, sisi tuna kauli. Kauli munayo nyinyi ndugu zangu, kauli mnayo nyinyi. Na kauli hata wasitupe vipande. Kwani wakati wa Seif Sharifu walikitupa? Mbona tukiwashinda? Tangu Seif Sharifu kaanza siasa, hakuna hata mwaka mmoja CCM hatukuishinda. Hakuna. Kila zikija kura za Seif Sharifu zinapanda. Mpaka hiyo ya siku mbili. Mnajua aibu ya siku mbili ilikuwaje? Uchaguzi wa siku mbili, Sefu Idi aliona tu atamaliza Sefu.
Ukapigwa uchaguzi wa siku mbili. Ikapigwa siku ya kwanza, kufika saa 11 anapelekewa Sefu Idi, anaambiwa bwana, hizo kura zako tushashindwa Sefu. Sikwambiini kwa matani, ni kweli. Hata hiyo kura ya siku mbili, Sefu Idi siku ya kwanza tumemshinda. Akasema kusanyeni visanduku vyote vileteni. Kuja siku ya pili chini. Watu hawaitaki CCM, tuseme nini? Enyi CCM nyie, sikieni. Hilo la kwanza, njaa. La pili, namwambia Dr. Hussein, mie sijawahi kusimama nikamshambulia, lakini leo sitaki kumshambulia, nitaka kumwambia kweli. Dr. Hussein, una sijida jeusi hapa, jeusi kwa kuswali msikitini. Hakuna hata tarehe moja ya Ramadhani uliokosa tarawehe. Unapita misikitini unasema uchaguzi unakuja, tujenge amani. Amani? Hata neno haki msikitini linakushindwa kusema we. Utapataje amani Dr. Hussein bila haki? Utapataje? Na hivi sasa Dr. Hussein, askari msinikamate. Dr. Hussein unajitayarisha kufanya fujo. Tumekwambia umuondoe Faina. Mimi naita Faina ma'al musiri yusra yule. Faina ndiye alosababisha fujo la uchaguzi 2020. Tumekujia kwa ihisani na kwa kukubembeleza, muondoe. Ndiye alosababisha maafa, hutaki. Bwana Hussein, tumekwambia wape watu vitambulisho, ni haki yao, hutaki. Bwana Hussein, tumekwambia uchaguzi wa siku mbili haufai, hutaki. Unataka amani, unataka fujo. Na wauliza ndugu zangu, anataka amani, anataka fujo? Fujo ndugu zangu hufanywa na mwenye nguvu. Mnyonge kina Babu Duni hujitetea. Wakati fulani nilikuwa nahutubia Dar es Salaam, nikawaambia hakuna kiumbe kilicho hai ambacho Mungu hakukipa kinga ya kujitetea, hakuna. Nikatoa mifano miwili, na nyie naulizeni, sungura mnamjua? Hebu mtizameni ule udogo wake sungura. Kapewa kinga gani yule akafukuzwa na mbwa hapatikani? Kinga gani? Bibi mmoja kasema mbio. Mbio bwana. Kinga aliyopewa sungura ni kukimbia na chenga. Ndugu zangu, nilishamuona sungura anafukuza na majibu mawili ya kizungu, mawili. Wazungu wamekaa na kamera wanapima spidi. Ilifika spidi 100, majiba mawili hawakumpata sungura. Wanakwenda mpaka wanataka kumshika sungura, anapiga breki, majiba yanapita, kisungura kinaanza upya. Wakirudi huko kwenye spidi, mbwa kashafika kivunge. Nikawauliza watu wa Dar es Salaam, mnalijua waridi?
Jamaa, mnalijua lile jekundu, unakwenda kulichuma na harufu nzuri, unakwenda kumpa mpenzi wako. Mnalijua? Nani, kitu gani Mungu kalipa mti wa waridi kukulinda? Umelindwa na nini mti wa waridi? Miiba. Usije kwenda na ujinga wako, hutoki. Dr. Hussein, kama sungura kapewa himaya ya kujilinda, mti wa wardi umepewa himaya ya kujilinda. Seuze sisi binadamu tutajilinda mwaka huu. Mnyonge hafanyi fujo, mnyonge anajitetea, hata kwa mate hata kutemea. Samahani, hii mfano wa tatu mnisamehe kina mama. Kuna kijana wetu wa kafu siku zile alikamatwa na polisi akapelekwa ndani. Askari alozamu ana bunduki, akajiona yeye mwanamume, akataka kumaliza haja zake. Nadhani mnanielewa. Yule mwanamke akamwambia, bwana, umenikamata nilale, kesho nikahukumiwe. Mie sikuja hapa kutafuta mwanamume. Bwana mkubwa ana bunduki, ana nguvu, si atataka kumingia mwilini. Mama yule alikamata hapa kwa meno, hapa hapa, ananiua, anaambia utajua utamu unaotafuta. Mwanadamu hawezi kushindwa kujitetea. Tunawaambia ndugu zetu askari, na nyinyi ni watoto wa kimaskini, acheni kuua ndugu zenu. Mapinduzi haya kina mzee Ramadhani Haji wamekufa hapo kwa sababu walitaka sisi kina Babu Duni tupate maisha ya heshima, maisha ya kuheshimika, maisha ya kuishi. Leo nchini kwetu sisi tuna haki ya kufa, sisi hebu wana haki ya kuishi. No! Dr. Hussein, tutajitetea kwa heshima kubwa. Mwenzangu yule pale Dr. nani Sheikh Othman, nimekwenda kwa Samia peke yangu nikampelekea kitabu cha maafa ya 2020. Nikaenda kwa Dr. Hussein peke yangu nikampa kitabu cha maafa ya watu waliokufa 2020. Nikamwendea Kinana, nikamwendea Majaliwa, nikamwendea Amani Karume. Baada ya mimi tukaenda kamati zima ya chama cha ACT, viongozi wote. E mama we, yasitokee tena 2020. Mama akatuahidi atajitahidi. Dr. Hussein akanambia hayatatokea. Leo mnatayarisha maafa mengine baada ya juhudi zetu zote. Wanaotaka fujo ni CCM, ACT tutajitetea. Kwa hivyo ndugu zangu, nimpishe mwenyekiti. Nimekuja kukwambieni hamuhitaji kila mara bwana tunapiga kura tunanyang'anywa. Hapana. Jamaa wa Palestina, ndugu zangu, wa Palestina miaka 75 wananyanyaswa, 75, 75. Wamewaonyesha Waisraeli tarehe 7 Oktoba, wakasema sisi tunakufa, tunataka kukuonyesheni kwamba na nyinyi mnakufa. Vijana wakaingia wakawaua Maisraeli.
Leo dunia nzima inawatetea Palestina wapate nchi yao kwa sababu walikubali kufa. Msitake mabadiliko mkategea Babu Duni awe rais. Babu Duni achangie ili kijukuu chake na chako kipate heshima. Kina Mzee Ramadhani Haji wamefanya mapinduzi, akina Babu Duni tumepata nafasi ya kusoma. Wallahi kama si mapinduzi ingekuwa nishapinda kigongo kwa gunia pale gatini. Si kweli? Nini kazi zetu Watumbatu kama sikuvua na kubeba magunia? Hawa wanaturejesha baada ya miaka 60, tunashindwa kuishi kwa amani, tunashindwa kuishi na shibe, hatuna shibe, hatuna amani. Ala, no. No bwana, no. Mimi nakwambieni nimeshakuwa mstaafu, lakini hapa nimeambiwa nje nikate mate. Nitapata nafasi, lakini ninachokwambieni mimi ni maiti kwenenda. Wewe ni maiti kwenenda, huna hakika wewe kwamba kesho utafika. Na kama si uongo, wale watoto pale Kidoti wasingeuliwa. Watoto wa Kidoti wameuliwa kwa mchanga, mpaka leo hakuna kesi, ni kama kafambuzi tu. Wale walokufa Kidoti wataokolewa na sisi tulo hai, na sisi tulo hai ni kusema no CCM 2025. Asanteni, karibu mwenyekiti.